Uhali gani wewe mfuatiliaji wa masomo ya tiba asilia kupitia chaneli yetu pendwa ya DrMtitu ama DrMbewa. Basi leo nakuletea tena somo lingine, ikiwa Mwenyezi Mungu ametupa uwezo wa kuendeleza kipaji chetu ama kuendeleza kipawa alichotupatia Mwenyezi Mungu. Basi leo ni siku nyingine Mwenyezi Mungu ametupa uhai. Kwa hiyo nipo hapa kukupa somo ama kukuelekeza ama kukufungulia masikio uweze kufahamu dawa mbalimbali ama tiba mbalimbali. Leo nimekuletea dawa hii unaiona hapo ambayo imeandikwa chango la uzazi. Hii dawa imeandikwa chango la uzazi. Ni dawa ambayo iko mahususi kwa wanawake ama kwako wewe mwanamke ambaye unasikiliza, ama kama wewe ni mwanaume unasikiliza, basi huenda una mkeo ama una ndugu zako wowote wale ambao wana matatizo ambayo utayasikia hapa, basi hii ndo dawa ambayo itakwenda kutibu matatizo hayo. Tunaanza kabisa mwanzo ili uweze kufahamu kabisa nini tunakwenda kuelezea. Kwanza Dr. Mbewa ama DrMtitu, napatikana Dar es Salaam Gongo la Mboto. Unaweza ukafika mpaka dukani kwetu ama ofisini kwetu, lakini pia kwa wale ambao mpo nje ya Dar es Salaam, yaani mikoani, mnaweza mkapata huduma hizi kwa kutumiwa. Lakini pia wale ambao mpo nje ya nchi pia mnaweza mkapata huduma kwa kutumiwa dawa zenu ambazo mtakuwa mmeziagiza. Sasa tunakwenda moja kwa moja kwenye somo ambalo tunaliongelea leo. Chango ni nini? Chango kwa wewe ambaye unakuwa kwa mara yako ya kwanza kusikia, na wewe ambaye umeshasikia na unafahamu chango ni nini, basi leo nakuelezea hapa. Kama kuna kingine ulikuwa ukifahamu utakifahamu. Chango ni ugonjwa ama ni matatizo yale katika mfumo wa uzazi wa mwanamke. Anakuwa anasumbuliwa na tumbo. Tumbo la uzazi, anakuwa anasumbuliwa na tumbo la hedhi. Mwanamke anapokuwa na matatizo kwenye mfumo wake wa hedhi, tumbo linamsumbua, hiyo huitwa chango. Na chango hili linawakuta wengi kwa dalili tofauti tofauti. Kuna wengine linakuwa linawasumbua akiwa ameingia kwenye siku zake za hedhi, lakini kuna mwingine linakuwa linamsumbua hapati siku zake za hedhi, lakini kuna mwingine inakuwa linamsumbua alikiingia tu kwenye siku za hedhi anakuwa na maumivu ya tumbo chini ya kitovu, tumbo linamuuma sana, linanyonga. Kwa hiyo dawa hii ambayo nakuletea hapa leo itakwenda kutibu tatizo la chango. Na chango mara nyingi linaweza kuja na sababu mbalimbali. Sababu ya kwanza, mara nyingi kuvurugika kwa siku. Kuna wengine asilimia kubwa imewakuta mara nyingi kutokana na kutumia njia za uzazi wa mpango zisizofaa. Kwa hiyo wengi imewakuta hilo swala, kutumia njia za uzazi wa mpango zisizofaa, wengi imewakuta hiyo shida. Lakini kwa mwingine ni ugonjwa kama ugonjwa mwingine, lakini kwa mwingine inaweza kumtokea kulingana na mabadiliko katika via vya uzazi vyake. Kuna mabadiliko yanakuwa yametokea katika upevushaji wa mayai. Lakini asilimia kubwa njia za uzazi wa mpango, lakini pia kuna wengine ni ugonjwa, mtu huwa inamtokea na inakuwa ni tatizo mojawapo. Kwa hiyo leo nakuelezea hapa na unaweza ukapata tiba ofisini kwetu ya chango la uzazi. Dalili zake ni kama ifuatavyo, maana unaweza ukajihisi unayo, lakini dalili ukawa hujajua dalili ni zipi ambazo ukiziona hizo basi ni moja kwa moja ni dhahiri una chango wewe mwanamke. Dalili ya kwanza ni kuvurugika kwa siku zako za hedhi. Kuvurugika kwa siku zako za hedhi, unaweza usipate au ukapata mfululizo bila kukata. Dalili ya tatu, tumbo kuuma chini ya kitovu. Dalili ya nne, maumivu ya hedhi. Kwa hiyo hii itakwenda kutibu matatizo hayo. Hii itakwenda kutibu matatizo hayo. Hii ni dawa yenye mchanganyiko wa virutubisho mbalimbali, mimea mbalimbali ambayo itakwenda kukuletea matokeo mazuri sana wewe ambaye unasumbuliwa na chango, unasumbuliwa na madalili kama niliyoelezea hapa, basi utakwenda kupona na utakwenda kuwa sawa. Kwa wewe ambaye unahitaji kufika ofisini, Panda magari ya kuja Gongo la Mboto. Unatokea sehemu mbalimbali, unatokea Buza, unatokea Tegeta, unatokea Mbezi, unatokea Kimara, unaweza ukapanda magari ya kufika mpaka Gongo la Mboto. Ukifika Gongo la Mboto utapiga simu, ama unavyotoka utapiga simu ili uweze kufika ofisini ama uweze kufika dukani. Kote unaweza ukapata huduma hii. Basi mimi ni Dr. Mtitu ama Dr. Mbewa ambaye nimekuletea somo hili. Kwa wewe ambaye umeelewa, basi inshallah tukutane katika masomo yajayo. Lakini pia kwa wewe ambaye haujaelewa, unaweza ukapiga simu, ndio maana tumeweka namba hapo. Unaweza ukapiga simu na ukapata maelekezo mbalimbali ambayo unayahitaji ama unayakusudia kuyafahamu. Basi Dr. Mtitu napatikana WhatsApp kwa namba hizo ambazo nimeziweka hapo. Unaweza ukanipigia na ukanitafuta WhatsApp na ukapata huduma mbalimbali. Karibuni sana katika masomo yajayo. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uweze kupata masomo yanayofuatia inshallah.